Leo niko hapa kwa ajili ya kutambulisha kazi yangu ambayo nimeifanya kwa mwaka huu, ambayo natarajia kuizindua hivi karibuni, inayoenda kwa jina la Mama. Nimekuwa nikitangaza katika page yangu, ambao wamekuwa wakifuatilia page yangu kwa muda mrefu sana, lakini kila ambacho nimekifanya nimefanya kwa maana, nikiwa na maanisha. Na kwa nini niliamua kufanya movie ya Mama? Nilitamani Watanzania wengi wajue kwamba kwa nini ilitokea nikaamua kufanya movie ya Mama. Kwa nini niliamua kufanya kitu kama hicho na ni kwa lengo gani? Na kwa nini niliamua kufanya na mtoto wangu? Na kwa nini niliamua kufanya nikiwa tayari nimeshakuwa mama na sikufanya before sikuwa mama? Mimi naamini katika maisha mama ndio nguzo ya kwanza duniani. Kwa hiyo mwanamke yoyote anapaswa kuheshimiwa, kwa sababu mwanamke ndio ambaye amezalisha mazao yote ambayo tunayaona. Hata wewe mwanaume leo ambaye uko mbele yangu ni kwa sababu ya mama. Babu, bibi, kaka, mjomba, mtoto mkubwa ni kwa sababu ya mtu anayeitwa mama, na ndio maana ametokea huyo mtu ambaye unaitwa wewe. Tumezoea kusema neno mama nakupenda, mama nakujali, mama, lakini sidhani kama kuna kitu ambacho niliwahi kufanya katika kuonyesha uzito au mtu amewahi kufanya katika kuonyesha uzito wa kumuonyesha yule mwanamke kwamba kweli anamjali au kweli anampenda au kweli anamthamini. Tumezoea tu kulitamka kama kulitamka, lakini hiki kitu kina uzito mkubwa sana katika maisha yetu. Kina mama wanakuwa na wakati mgumu sana katika kuendeleza vipaji vyetu, katika kuendeleza maisha yetu, katika kuendeleza ndoto zetu ili kufika hapa tulipo. Lakini tumekuwa hatuwarudishii upendo ule ambao sisi walikuwa wakitupa. Kwa hiyo nikiwa kama msanii nikaamua kurudi na kusema kwamba tuwarudishie au tuwaonyeshe au tuonyeshe thamani ya huyu mtu anayeitwa mama. Kuna mengi tunajikuta tunafanya ili watoto wetu wakue wanaishi kwenye maisha ndoto zetu. Hata kama kuna sapoti ya baba katika maisha, lakini mimi naamini baba au mwanaume huwa ni chachu katika maisha, au ni mtafutaji, then ataleta nyumbani,